Jamani, wakati unawaza kwenda huku mkumbuke na kuna Kilwa ambayo na yenyewe ina historia kubwa sana, historia pana sana. Kwa hiyo watu wa Figo wamechungulia hili, wakaona vijana hawa tuwasapotini. Umeona watu wa TAWA ndio wenyewe. Kwa hiyo ukiingia hapo, ukitokea hapa ni hao watu wa TAWA.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wasanii ambao kesho Mungu akijalia tutasafiri kwenda Kilwa, Songo Mnara. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu kuna mengi kichwani kwangu yana kidogo yananitatiza. Ni kwamba sisi kama wasanii au wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam tunamsapoti sana mama kwa sababu jambo ambalo wamelifanya ni jambo kubwa sana kwenye nchi hii ya Tanzania, kwa sababu watu wengi ambao tupo katika nchi hii tunajua sehemu ambazo za kwenda kwenye vivutio kama kwenda Ngorongoro, Serengeti, lakini kule Kilwa kama kidogo watu wanakwenda lakini sio sana. Lakini sasa sisi kama wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 30 tunakwenda kule na tunawataka watu wote ambao au Watanzania wote sasa tuanze kuondoa zile fikra za Serengeti, Ngorongoro, twende kule kwa sababu kule kama alivyosema Bista hapa amesema kwamba wale au sehemu ile ndio ambayo imeanzisha noti au pesa yao wenyewe.
Amen.
Mimi awali ya yote niwashukuru viongozi wa wasanii mkoa wa Dar es Salaam waliopita pita kugonga milango na kuelimisha na kuhamasisha mpaka tukawafikia wadau wengine, na leo tuko pamoja na naamini tutaendelea kuwa pamoja. Ndugu zangu wasanii na waandishi wa habari, alilolifanya mama ni kubwa kubwa sana. Ametufungulia milango mingi, labda tubweteke wenyewe kwa kasoro zetu au kwa ufinyu wetu wa uelewa. Hili alilolifanya na viongozi na wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam kuitikia wito huu, hili ni jambo la historia katika maana utalii wa ndani. Utalii wa ndani maana yake Watanzania hawa kupitia wasanii sisi tuweze kuielewa historia yetu. Usipoielewa historia yako, usipoielewa jiografia yako, usipokuwa wewe ni una elimu ya kutosha ya uraia, uzalendo utaukosa.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tunasema mama ana upige mwingi ama nini? Nikwambie ni kitu tunasema tuna imani
Ina mama.
Ehe, tuna oya oya mama wewe
Ina Samia.
Oya oya
Samia kweli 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 Samia kweli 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 Samia.
wewe bigi Ehe, wewe Nimemaliza jamani. Ngoja nimalize na sensa. Maneno mengi.
Unasahau unajua.
Alright, kabisa kabisa, niseme tu yote kwa yote, wakati nimenyenyuka nimekalishwa kwa sababu tu tupo kwenye kipindi ambacho ndo kipindi cha kujidai. Pia lazima tufahamiane tuko wangapi humo, manake Mungu ametubariki na uzao pia tunazaana. Kwa hiyo Watanzania tuwe madhubuti kwa sababu tu ya sensa. Hiki ndo kipindi chake, tuwe makini, tuwe majumbani mwetu, na ndio maana umeona hata skuli hapa imefungwa. Lengo ni nini? Kuhesabika. Kuhesabika huku lengo la serikali ni kujua namna gani hata Tutahudumiwaje na serikali, si ndivyo? Kwa hiyo tuwe makini sana, tuwe na utayari.